Tulituma watu wetu wakazunguka, kuna kijiji hapo ndani, hao ndo wachimbaji wakuu. Tulipita, tulikwenda tukachukua mchanga, yani tulitosha ule walouchimba wao, sisi
Mliukuta
Tukakusanya, tulipata karibu ni tani 104.
100 na
na walochimba.
Tulichukua vijana wa JKU, hatuna hata moja tulompata, na hawajitambulishi wala hawajitoa.
Sasa kwa nini msiwachukue mliwakuta?
Hatujawakuta watu, tumechukua hivyo vichuguu.
Maana mngewakuta wawili tu au mmoja mngemchukua, mngewajua wote waliochimba. Niambiwa tusitizamane machoni.
Wizara ya Kilimo, maana ndo pamoja na hii miti yao, lakini inaonyesha nao wenyewe kuna kipindi walipiga kelele hawa walinzi wao wanashindwa, kwa sababu hawa huja kwa grupu na wanatumia silaha za jadi,
Kwa hiyo walinzi wanashindwa.
wanashindwa,
Au walinzi wetu hao wako vipi? Hawana chochote?
hawana chochote.
Tutaona huko sehemu kuna ulinzi wa mnara.
Hebu twendeni huko.
Radio Transmitting Station, ambapo kituo hichi mwanzo kilikuwa kwa Chumbuni, 2013 kikahamishiwa hapa kutokana na matatizo ya mawasiliano. So pale Chumbuni ndege zote zinazotokea kaskazini zinapita pale Chumbuni, na ule mnara wetu ni mrefu sana. Mnara una urefu wa mita karibu 140. Kwa hivyo ikaonekana kwamba ilikuwa kuna hatari ya zile ndege kugonga ule mnara. Kwa hivyo hapa tuna mitambo miwili. Tuna mtambo hapa mmoja ni mtambo wa Kimarekani ambao ulifungwa kule Chumbuni mwaka 1994. Baadaye ikaonekana upate na msaada kutoka mtambo mwingine wa Marekani, wa Kichina hapa. Na mitambo hii inafanya kazi, mmoja unafanya kazi, mmoja unakuwa ni standby. In case of matatizo ya mtambo unafanya kazi, mtambo mwingine unachukua nafasi yake. Matatizo makubwa tuliokuwa nayo hapa katika kituo chetu ni swala zima la usafiri. Lakini kawaida kituo kama hiki kinatakiwa kiwe na gari, at least binadamu anaweza kutika chochote ikaweza kumsaidia na kusevu mazingira aliyokuwa nayo. Lakini kuna jambo moja, Mheshimiwa Waziri, ninakwamba nikwambie live ambalo linasikitisha sana mimi kama mkuu wa kituo, kwamba kituo kama hiki kiwe kinalindwa na askari wa UMAWA hawana silaha za moto. Kutokana na huo udhaifu wa ulinzi, eneo letu ni kubwa. Utakuta saa zote hata ukitoka tu hapo utakuta ng'ombe wamejaa tele. Wale wachunga ng'ombe mpaka saa 2 za usiku 3 wamo katika eneo hili wanatafuta ng'ombe wao. Kiasi ya kuisalama ni jambo ambalo halikubaliki. Na kwa bahati uzio umekufa kabisa, umeoza kabisa, hamna uzio.
Ziko taarifa kwamba kuna uchimbaji wa mchanga mpaka mawaya yanakuja juu ya na nini, hili likoje?
Hilo si la kweli.
Katika maeneo huku hakuna uchimbaji wa mchanga huku maeneo huku.
Huko kwetu kwa salama, hakuna uchimbaji wa mchanga.
Kwa hiyo mchanga unachimbwa kule mwanzo tu kule.
Kwa sababu eneo lile la kule, ndio kunashukuru. Sawa.
Haya, alafu jengine suala la ulosema kwamba huku mnakuja mtu kisha kuwekwa huku ndo mpaka gari ije tena kuchukua.
Kesho asubuhi
Shift mmezipanga vipi, zikoje? Kwa maana wafanyakazi wanaingia wangapi na yani kuna utaratibu gani wa kuja kufanya kazi huku?
shifti hapa. Kwanza Mheshimiwa Waziri, moja katika tatizo letu tunafanya kazi kidogo.
Wangapi?
Hivi sasa tuko wafanya kazi pamoja na mkuu wa kituo watano. Akitokea mmoja kaenda likizo, ina maana tumekuwa wanne kama ilivyo sasa, kuna mwenzetu mmoja kaenda likizo. Kwa hivyo tunavyofanya ni kwamba kwa mfano leo nimewekwa hapa nafanya kazi mimi kwa masaa 24, kesho asubuhi saa 2 au saa 2:30 na kuja gari kunichukua analetwa mwingine. Hiyo ndio ninavyokuwa.
Kwa hiyo hapa anakuwepo mtu mmoja kwa siku.
Anakuwa mtu mmoja kwa muda wote kwa siku.
Wewe ndo fundi, si ndio?
Mimi fundi mkuu wa hapa.
Nilisikia nakuta fundi. Au wanokuja mafundi kama wasaidizi au?
Wao ndio mafundi ya maoperator wa mitambo. Mimi ndio fundi mkuu
Kwa hiyo kituo hichi kinafanya kazi kwa mtu mmoja tu kwa siku.
na anakuwa kwa mtu mmoja.
Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Anakuja kuwekwa mtu kama saa 2 mpaka kesho anakuja kuchukuliwa saa 2.
Na utaratibu at least ili tuweze kuoperate vizuri anatakiwa wawepo watu wangapi?
Angalau watu wawili wa mafundi wawili, kwa sababu binadamu anaweza mmoja akaumwa, mambo matatizo pia huwa yanatokea. Napigiwa simu bwana, huko mimi naumwa, inabidi pengine na nitafute usafiri wangu nije huku, ambapo pale pengine kwa vile vile mashaka.
Haya, tupeleke kwenye mnara. Tupeleke.
Zipo kwa ajili ya wafanyakazi wa wapi?
Hizi nyumba ni wafanyakazi wa ZBC wa hapa Bungi, Ndio lengo lake toka asubuhi zilipojengwa.
Wa ZBC au wanokaa Bungi? Lakini nani anakaa
Wanakaa wafanyakazi wa ZBC,
wa ZBC? Wanokaa wanodili na mnara huu au wao wanokaa wa wapi? Yaani sijafahamu. Hayo maelezo yako sijakufahamu.
utafahamu. Hizi nyumba ilipoletwa hiki kituo, ikaonekana kwamba kituo kwa sababu kiko mbali, tuweke nyumba za wafanyakazi kwa kuwasaidia. Kwa bahati ndo baadaye tena ndo kaletwa huyo dereva, ndo akapewa nyumba moja. Si wafanyakazi wengine kwa vile vile tunakuja huku kwa mtu wa siku yake ya kufanya kazi ya shifti, au kama mimi mkuu wa kituo nakuja kwa kazi zangu za kawaida. Hivyo ndio ilivyo.
Kwa hiyo nyumba zilobakia hazina watu.
Nyumba zote zinao watu, lakini watu waliokuwepo sasa wanakuja kwa mujibu ya taratibu zao za kazi.
Mimi niseme leo nimekuja, tumeangalia eneo la kule, tutakuja tena kuja kuzunguka eneo la pili kuja kuangalia, lakini sisitize na niseme bado hali ya kiusalama huku haipo na uchimbaji unaendelea, na kwa jinsi unavyoendelea moja kwa moja inaonyesha wazi watakuja kuchimba mpaka kwenye mitambo hii. Kwa hivyo nitoe wito kwanza kwa watu wetu waliowekwa kwa ajili ya ulinzi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao. Lakini changamoto zote mimi nimezichukua kwa sababu walinzi kama walinzi wanatakiwa kuwezeshwa, kwa maana kupewa dhana za kutosha na vitu vingine. Kwa bahati nzuri hili eneo lipo kwa ZBC, lakini linahusisha sekta nyingi, kwa maana hapa Wizara ya Ardhi inaingia, Wizara ya Kilimo inaingia, lakini pia Ofisi ya Rais, Wizara ya Vikosi, pia tawala za mikoa vinaingia. Kwa hivyo mimi niseme nitashirikiana na wenzangu kwanza kuwapa taarifa juu ya hali halisi inayoendelea, na ikibidi tutafanya ziara ya pamoja, lakini mimi niseme tu lazima ifike pahala tuchukue hatua. Tuchukue hatua kwa eneo lile la kwanza ambalo tumelikuta. Hali ni mbaya na hali inatisha. Na ushahidi unaonyesha wazi kwamba watu walikuta paka Paulo leo. Ina maana kuna kazi inafanyika. Na kinachoonekana kule mwanzo kule kwa kuingilia kuna mtu ambaye ameweka maalum kwamba akiona magari ya serikali anakuja anapiga simu tu, jamani ondokeni kuna magari yana, kwa sababu leo tumekuta paka maringi ya gari. Kwa hiyo mimi niseme jukumu la ulinzi ni jukumu letu sote. Tusiseme kwamba hili ni kazi labda ya kilimo peke yake au kazi labda ya TAMISEMI peke yake. Kila mmoja kwa wakati wake anao wajibu wa kuchukua hatua kwa kutoa ushirikiano, kwa sababu ile kutoa taarifa mapema tu kwa vyombo husika basi unakuwa tayari sisi umeshatusaidia. Lakini jengine umeeleza huko ndani swala la fundi mitambo. Swala la hizi nyumba, mimi niseme nyumba zitumike kwa wale watu wanaofanya kazi hapa, kwa sababu lengo ni kupunguza masafa. Kuna changamoto za usafiri, kwa sababu kuna changamoto za usafiri, maana yake zimewekwa hizi nyumba ili watu wawe na makazi rasmi. Sasa kama mfanyakazi anajijua yeye anakuja akesha kwenye shift anatoka anakaa mjini, asikae huko. Marufuku. Mimi waziri nasema wanaotakiwa kukaa kwenye nyumba hizi kuzitumia ni wale ambao wakazi permanent wa hapa, ambao watatusaidia kutumikia kituo chetu. Lakini ambaye mjini ana nyumba yake huku anakuja tu kuja kuvua shati akabadilisha, huyo asikae. Hiyo siwezi kuruhusu. Nalizungumza hapa, nadhani vyombo vyote vinanisikia na ambao wanahusika na haya mambo watakuwa wananisikia. Nashukuru sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.